Mwezi wa Aprili huadhimisha ugonjwa wa kutetemeka maarufu kama Parkinson. Hata hivyo, wagonjwa wengi wanalalamikia ugumu katika kutambuliwa kwa ugonjwa huu kwa wakati unaofaa. Aidha, bei ya juu mno ya matibabu na hata wataalam wa kukabiliana na ugonjwa huu ambao wengi huamini ni ugonjwa unaopata wakongwe. Katika makala maalum ya afya yako nilimtembelea Ann Gichuru mtaani Gachie, kaunti ya Kiambu, na nikaandaa taarifa ifuatayo. Huyu ni Ann Gichuru wa umri wa miaka 47. Tangu mwaka 2016 amekuwa akikabiliana na ugonjwa wa Parkinson au ugonjwa wa kutetemeka, ugonjwa ambao umelemaza sehemu zake za mwili, akipitia ugumu mkubwa kutembea na hata kuendeleza shughuli zake za kawaida. Anasimulia jinsi kile kilichoanza kama kuumwa na kidole kiligeuka kuwa ulemavu maishani mwake.
Tu kidole moja ya mkono, hii kidole ndogo imeanza kutingika tingika. Nikafikiria tu ni kitu kidogo tu na itapita. But vile nilirudi nikarealize hiyo shida inaongezeka. Nikaamua kwenda kuona daktari. So nilianza kwa neurosurgeon. Ndio akaniambia niko na condition nyingine ambayo si Parkinson's. But sasa with time nikabadili daktari, ndio akanidiagnose sasa juu hii upande wa kushoto wote ulikuwa unatetemeka mguu na mkono.
Ugonjwa ambao uliandamana na matatizo sio haba.
Nilianza kuwa na shida ya macho, na kitambo sikuwa na shida hata kidogo ya macho. So kuona karibu ikakuwa ni shida, naona blurred vision. Alafu pia kutembea ikakuwa ni shida, nilikuwa natembea nikivuta mguu wa kushoto.
Ilimchukua muda kwa mama huyu wa watoto wawili kukubali kuwa maisha yake yalikuwa yamechukua mkondo mpya. Safari ya kutafuta matibabu ikaanza.
Nilikuwa nafikiri labda mtu ameniroga ama kitu kama hicho. Lakini kwa sababu mimi namwamini Mungu, nikasema wacha niamini madaktari vile wanasema ni Parkinson's. Lakini nilikuwa nimesikia huo ugonjwa. Nilikuwa nasikia watu wakiongea about it.
Hata hivyo, pigo kuu kutokana na ugonjwa huu ilikuwa ni kupoteza kazi yake kama karani mwaka 2022, miaka miwili baada ya kujaliwa na mwanaye kitinda mimba. Kisa cha lisilo na budi hubidi.
Nilienda tu siku moja asubuhi ofisini, nikaingia kama kawaida, nilikuwa nafanya kazi ya ukarani. Nikajaribu hata kushika mouse ikanishinda. Nikaambia tu mkubwa kazi imenishinda, akanipa ruhusa nikapumzike. Kwenda kupumzika ikakuwa mwezi moja, miezi mbili, miezi tatu baadaye nikapata barua kutoka kwa ofisi.
Leo hii Ann amelazimika kujikubali. Kundi la WhatsApp la wagonjwa wa Parkinson ambao hukutana kila mwezi, anasema limekuwa la msaada mkubwa. Aidha, familia yake imekuwa ikimliwaza pakubwa. Kwa wakati mmoja alipata mfadhili wa kumlipia mazoezi ya mwili. Hata hivyo, ukosefu wa nauli umekuwa kizuizi cha kuendelea na gym hiyo. Vincent Tuwei, mtaalamu wa ugonjwa wa Parkinson, anafafanua zaidi kuhusu ugonjwa huu unaoathiri homoni ya ubongo inayofahamika kama dopamine. Kwa wengine, Parkinson huwafanya kuwa kigugumizi, hauna tiba maalum.
And when we talk of dopamine, tutaelezea kuhusu dopamine, which is like wiring in a system of a car. These are some of the mechanoreceptors and in send information in the brain. Like one function of dopamine in the brain is for fine movement and fine motor movement, understand? And if you come here, you'll find a patient who is having Parkinson's disease. There is low production or incomplete reduce of production of dopamine. It means fine motor movement will not be produced. You will be shaking, you understand?
Kama kuna siku nilikuwa natembea town, mtu tu alikuja anambia, mama, songa kwa njia, nataka kupita. Kwani unatembea aje? Nilimwangalia tu nikamwacha akapita. Naona sasa hiyo watu wajui nini unaenda through.
Kenya ikitarajiwa kuungana na mataifa mengine kuadhimisha siku ya ugonjwa huu ambayo huwa kila tarehe 11 mwezi Aprili. Ann ana matumaini tele ya siku hii. Anatamani kupata ajira ili kukabiliana na ugonjwa ambao ni ghali mno kutibu.
Kwa mwezi anatumia takriban shilingi 20,000 kwa matibabu yanayojumuisha lishe bora na hata kunyoroshwa kwa viungo vya mwili.
Maybe movement tu ndio shida, but nikaweza tu kupata kazi online. Ni vile sijui nianze wapi kujua kitu genuine. Naweza kuwa nafanya kazi kama hiyo, inanilipa kitu kidogo, najisaidia kwa madawa.